Kitu cha kwanza cha kuzingatia kabla hujaingia ndani ya maji kwa ajili ya kuvuna au kuingia katika maji ya aina yoyote, maji ya bahari ni hatari.
Kwa ajili ya kuvuna.
Kwanza kuzingatia afya yako, hujisikii homa, una afya, presha yako ipo sawa, kwa sababu unapokwenda chini unazuia pumzi. Kitu cha kwanza hicho, uzingatie afya yako. Kama una asili kidogo tu ya allergy, basi haina haja kwenda katika maji, kwa ushauri wangu, kwa sababu mimi ni mzoefu wa muda mrefu.
Angalia kama
Kama una mafua au una chochote kile unajihisi haupo katika hali ya kawaida, wewe sikushauri au sio busara kwenda katika maji. Unaona? Kitu cha pili ni vifaa. Kama mfano hii
na hapa tunaona kuna vifaa hapa, labda hivi kazi yake kubwa ni
kifaa cha kwanza hichi ni kioo, yani ni miwani. Baada navua hii miwani ya baharini ni hii. Unaona? Hii ni miwani ya baharini. Kwa hiyo unavaa kwa sababu ya kufika kuona angalau mita 3. Maanake katika bahari chini unaona kati ya mita 3 au mita 4 kutokana na maji yale jinsi yanavyoona. Alafu hii ni bomba au pipe inayosaidia kutoa pumzi kwa njia ya kutumia mdomo, kwa sababu sasa hivi sitii pumzi ngumu katika kioo, kutakuwa na mvuke fulani, kwa hiyo nitakuwa sioni nani.
mwanga.
Kwa hiyo pua nimeibana, natumia mdomo kupumua. Sasa hii wakati pale ninapoogelea inakuwa juu, maji haifuniki. Kwa hiyo nikitoa hewa huku chini naangalia nachokikusudia, na huku juu hewa ninapata.
Inaingia.
Huku naogelea bila kuangalia juu angani. Kwa hiyo naangalia vile ambavyo ndivyo vikusudia. Alafu hivi ni viatu vya kuogelea, vinarahisisha katika wimbi kubwa, vinarahisisha katika maji makali, vinarahisisha katika kutembea kwa kasi. Huenda ikatokea dharura, unataka kujihami, unakimbia, labda papa anakuja au barakuda mzira anakuja. Hatuombei hayo, lakini huenda tu vinasaidia kwa kupata ile sehemu kwa haraka kutembea, tofauti na mikono mitupu au miguu mitupu.
Kwa hiyo kazi yake kubwa ni nini sasa? Yaani vina katika vinakuongeza spidi.
Unaongeza spidi katika kuogelea. Hivi yani maji unachukua kwa wingi, unayachapa kwa wingi unakwenda.
Unayachapa.
Bila ukitumia miguu mitupu unakuwa una haraka ya kwenda chini kudaivu na kurudi juu. Kwa hiyo pumzi unaweza ikaisha kabla malengo yako ya kuokota kile kitu au kupata kile kitu. Kwa hiyo kwenda kwa haraka na urudi kwa haraka bila kutumia nguvu nyingi, yani kuwa presha yako iwe katika hali ya kawaida. Ukitumia nguvu nyingi itabidi presha itapanda, utapata muda mdogo wa kukaa chini. Kwa hiyo
Na hiyo vina uwezo wa kupeleka mbele, kupeleka nyuma, kupeleka kushoto, kupeleka kulia.
unakata kona kama unavyoelewa, wataalamu wenyewe wa kuogelea wanajua, hata katika maogeleaji ya utalii au kama mimi naogelea kwa sababu ya kuangalia mali zangu, walinzi wapo, na kama walinzi wapo wanalinda na wakabidhi boti na maji juu. Huko chini hatujahesabu, hatujaangalia mazingira yakoje. Lakini mimi mwenyewe nakaa kila baada ya wiki au siku 3 najua leo maeneo fulani niende nikaangalie. Kwa hiyo nakuja tu kama nastukiza afu naangalia lile eneo. Usalama wa maboya, usalama wa nanga chini za maboya, kuhakiki maboya, lepi limeondoka, lepi lipo. Maana sengine vile inaweza kuondoka kwa bahati mbaya. Huenda chombo kikagonga kipo safarini, au ile cheni ikawa imeliwa na kutu, kwa sababu maboya mengi hatujatumia ile galvanize, yani ile chuma ambayo sioshika kutu. Mwanzo tulikuwa tunatumia chuma za kawaida, lakini sasa hivi tunatumia chuma zile zenyewe. Zipo katika boti ya ulinzi mule, tumesahau tu kuzichukua na kuziona. Kwa hiyo hivi ndio vitendea kazi tunavyojengea katika mradi. Kwa hiyo hivi ndio vitendea kazi. Hata hivi sasa hivi jana tumezindua kuvuna, lakini hamkupata tu kuona dazeni za viatu kwa ajili ya wale wataoshirika katika shughuli ya kuvuna. Kwa hiyo tupo katika umakini wa kuchagua vijana waadilifu bila kusababisha hasara kwa kampuni. Manake wengine unaweza wakaja siku ya kwanza, manake hatutegemei mtu mmoja tukamwajiri yeye tukuvuna kama yeye, kuna wenzake wengi wanahitaji ajira. Kwa hiyo tunaingia katika mzunguko. Leo watakuja kushughulikia watu watano, kesho wale tunatoa wanapumzika, washapata kipato, wanakuja watano wengine.
leo washapata kipato. Kwa hiyo tunapanga zile kazi kutokana na ule mzunguko uwafikie watu wote. Lakini tukisema tukiajiri permanent kwamba nyinyi mfanye kazi tu mpaka mmalize mradi, utakuta kile kipato kitakwenda kwa watu wachache. Na hii bahari kwa kifupi ni yetu sote. Mimi ni kama kiongozi tu wa kulinda hizi rasilimali ili tupate kuzitumia kwa wote kwa pamoja.
Basi tuoneshe sana namna sasa tunavyoenda sasa kuvuna hao majongoo bahari.
Sasa hivi mimi kukuonyesha jinsi ya kuvuna jongo bahari, nitaingia ndani ya maji, nitaogelea kwa masafa tu ili kuwatafuta, kwa sababu hili eneo letu tumeweka vifaranga 20,000 tu kwa ukubwa wa eneo, ndugu mwandishi. Kwa hiyo lazima wale tuwaweke katika hali ya uzalishaji. Utakuta hapa tunaweza tukaweka malikia labda wa 12 au 20, pengine tukaweka hivyo tukaweka hivyo tukaweka. Sasa hivi wameshaanza kuzaa. Kwa hiyo hapa nataka kukuhakikishieni, kukutafutieni vile vifaranga vilivyozaliwa, ukiacha wale malikia wenyewe. Tunaangalia yale matunda mapya tunayoyapata baada ya uwekaji mbegu kutoka Bagamoyo. Kwa hiyo wale wameanza kuvuna kuanzia mwezi wa 6 mwishoni na huu mwezi wa 7, lakini mwezi wa 8 na mwezi wa 9 ndio itakuwa vile vifaranga vinapatikana kwa wingi.
Okay. Na eneo hili la lanchi lina ukubwa kiasi gani?
Ili eneo la lanchi ukubwa wa upana huwa tunakubaliana na serikali kijiji wanatugea eka 3. Kwa hiyo sisi kama kampuni tumeungana zaidi ya mtu mmoja, kwa hiyo tuna ekari 9. Hekari 9 zile huwa kwenda nje huwa wewe mwenyewe uwezo wako, yani kwenda DFC, uwezo wako wa ulinzi, uwezo wako wa ujenzi. Kwa hiyo kijiji hakikupi limit kusema nje utakwenda eka 5 au eka 10. Kwa hiyo sisi kwa kukisia tuna kama ekari 135.
Ekari 135.
Kwa kukisia.
Sasa Watanzania wana shauku sasa kuona kwamba ni namna gani hayo majongoo yanakwenda kupatikana, lakini majongoo yenyewe wanayasikia ni majongoo yale tunayaona kwenye majumba yetu au ni majongoo ya aina gani? Sasa mtu uingie sasa baharini ujitose ili tuone sasa majongoo gani ambayo unayafuga hapa.
Haya, asante. Basi mtayaona majongo nafuga, na haya ni majongo bahari. Yapo katika mfumo ambao muonekano kama unavyouona.
Kawaida hii huyu kwa umri wa jongoo huyu ameshafikisha sasa hivi miezi 4, ana uwezo wa kutoa mayai. Sasa kwa hiyo hawa ndo wapo angalipo katika ploti namba 1, kuna ploti namba 2 ndo tunaanza uvunaji, na ploti namba 3 hiyo inavunwa kwa makini sana, kwa sababu ina malikia wengi. Kwa hiyo katika uvunaji yule anaonekana kwamba kashakuwa malikia tayari, basi yule huwa anahamishiwa ploti namba 1 ili aje kutaga. Kwa hiyo ile ploti namba 3 ya mwisho kule ndo kuna wakubwa. Hii ploti namba 2 kuna wastani na wakubwa mchanganyiko. Kwa hiyo kule itakuwa nachagua kwa ajili ya mavuno, na kule namba 3 itakuwa na ratibu mwenyewe na kusimamia kwa sababu
Tunataka wale malikia tuwapate ili tukizi malengo yetu ya kuzalisha vifaranga kwa wingi. Kwa sasa hivi nguvu zetu nyingi tumeelekeza kusaka mbegu, kuzalisha mbegu kama hizo ndogo ndogo unazoziona. Tunataka tupate malaki kwa malaki ili tuweze kuwahudumia wafugaji wetu wadogo wadogo kifedha na mbegu na kiutaalamu. Kwa hiyo kwa ushauri wa mkuu wa wilaya nimepokea mikono miwili kuhamasisha wana Mafia waanzishe miradi ya kufuga jongoo. Jamani, ya mambo yanawezekana. Hii ni fedha. Jamani, tangazeni katika dunia, hii ni fedha. Na Mama Samia amebuni wazo zuri kabisa la kututoa katika umaskini sisi wa Tanzania wa pwani. Kwa hiyo fursa hii naamini wangepata wenzetu wa bara, wangechangamkia vizuri. Mbona wanalima, tunakula mahindi na yatukatikii kila siku tunakula ugali. Kwa sababu wanalima. Sasa sisi kwa nini tuwe wavivu wavivu, tusifanye, tusichangamkie fursa hii? Kwa hiyo tujitahidi sana jamani. Watu wa pwani tumunge mkono Mama Samia kwa juhudi zake alizotupa. Mimi hapa kidogo najivunia maisha. Hii sasa hivi naenda kuuza napata mapesa. Kwa hiyo jamani, asanteni sana.
Asante sana. Hivi kweli jamani, mzee Mpogo kama huyu anaweza kudive na kuogelea?
Sasa
Nyinyi vijana mko wapi mpaka sasa hizi? Mzee Mpogo, hebu mwambie kwani kuna changamoto gani ya kuogelea mpaka kwenda kuibua kupata kwa mfano mtu anajua kuogelea, anaweza akapata fursa gani hasa katika ajira katika shamba hili?
Yaani udaiva ni shule, udaiva ni ajira, uzamiaji ni ujuzi, na kama ujuzi, rasilimali hizi zipo pwani. Bila kujua kuogelea mimi ungenidanganya danganya tu walinzi.
Mzee, zipo chini huko, naambia twende tukaangalie sote. Unaona? Kwa hiyo ndo mnakuta hizi mali zipo. Kwa hiyo kwanza, unapotaka kufanya kitu, kitu cha kwanza uwekeze katika elimu. Mimi napotaka kufanya mambo haya nimewekeza katika elimu. Kwa hiyo nina elimu tosha ya bahari mpaka vyombo vya ulinzi vinanitumia kwa ushauri. Kuna baadhi ya watu wa ulinzi tunakaa tunabadilishana uzoefu, watu wa afya tunabadilishana uzoefu kuhusu bahari, wavuvi tunabadilishana uzoefu, kwa sababu mimi nina uzoefu wa kutosha na ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo hii kazi ya kwenda kuwachukua hawa chini si kazi ndogo, lakini hapo nachukulia kama vitu rahisi rahisi tu. Kuogelea mna changamoto nyingi, lakini mimi napambana nazo kwa sababu najua nikabiliane nazo vipi.
Na naona eneo hili pia limekuwa safi. Je, katika bidhaa hii hapa au mradi huu hapa wa uvunaji majongoo au ufugaji majongoo unashabiana vipi na utunzaji wa mazingira?
Lazima kwanza ukitaka kufuga majongoo ukabiliane na mazingira. Mimi sasa hivi na miezi 13, mwaka mmoja na mwezi mmoja, sijavuna hata jongoo mmoja. Kwanza miezi 8 ya mwanzo nilikabiliana na mazingira tu, kuyarudisha katika hali ya kawaida mpaka kuweza kuishi viumbe kama hawa, kuzaliana, kujisikia wapo katika maisha ya kawaida, kwa sababu makokoro yanaharibu sakafu yote ya ardhi. Alafu kuna wavuvi wenzetu ambao wengine wazingatii sheria, wanavua huu uvuvi wa ligneti, yani mtando, wanavua katika maji ya kina kidogo. Sasa sakafu ya ardhi, majani, matumbawe yanang'olewa kwa maslahi ya watu wachache. Sasa utakuta hivi viumbe hai vinakuwa havina pa kukaa, havina usalama. Kwa hiyo nilipambana na kuweza kutengeneza mazingira na kutoa elimu kwa wanajamii na kwa wavuvi wenzangu, lakini hilo kwa kifupi nimefaulu kwa 80%. Bado tu serikali itoe matangazo huku kuna kampuni ya ufugaji jongoo, wavuvi mvue kwa tahadhari, na serikali naiomba iwapongeze wavuvi wenzangu kwa kunipa ushirikiano mpaka leo kuona tunapata matunda kama haya. Mimi kama mimi peke yangu siwezi kufanya hivi vitu bila ya jamii iliyonizunguka, unaona. Kwa hiyo jamani, mitego ya watu yao nini dema silo samahani.
Jamani, msipeleke hili eneo ni la mradi na mtu kamewekeza pesa nyingi, au anaona kidogo tofauti tofauti kidogo anapata mshtuko.
Napata mshtuko kidogo. Sasa kwa maana hiyo hii hali kwa kweli namshukuru mwenyekiti wa wavuvi Kilindoni kule anaitwa ndugu Shafii. Ndugu Shafii kwa kweli nilimpelekea barua malalamiko, na yale malalamiko yalitokana kwa wale wavuvi hawajapata uelewa, hawajajua hapa kimewekezwa kitu gani. Lakini ndugu Shafii mwenyekiti wa wavuvi Kilindoni alipambana kwa nguvu zake zote kutoa elimu kwa wavuvi, na matokeo yake mambo yamekuwa mazuri, na sasa hivi tuna mahusiano mazuri, tunashirikiana na mali zangu nazikuta zipo salama, miundombinu ipo salama, kwa sababu wavuvi wenzangu wamenielewa. Ndugu mtangazaji,
Sasa utuambie sasa eneo ambalo tupo sasa ni eneo lipi na linaitwa katika mtaa wa Lanchi unaopanga ni mtaa gani huu? Lakini pia wanapatikana jongoo aina gani?
Hapa katika lanchi namba 1 hii tunaita Karume. Hii namba 1 tunaita Karume kwa sababu tuna mwenzi mzee wetu, kwa sababu uchumi wa buluu Zanzibar umeshika nambari 1 kwa Tanzania hii.
Karume.
Kwa hiyo tumeafikiana na shareholder wenzangu hapo, tutaasisi jina la Karume. Unaona, hii tupo kwa ajili ya uzalishaji wa jongoo wadogo, na hii ranchi katika mavuno ya safari hii haiguswi, hayavunwi hapa mpaka Mungu akipenda mwaka ujao ndio tutaanza kuvuna. Na hawa kama unavyoona ndugu mtangazaji, wakibadilisha rika wenyewe wanaenda deep sea, wanaenda maji mengi. Sasa kule maji mengi wanakokwenda huwa wanaanza maisha ya kutaga, kwa sababu na mimi mayai nayataka yasambae shamba zima, huwa baadhi yao nawarudisha na waweka huku na waweka na wapanga kitaalamu, ili wakitoa mbegu ziwe zimesambaa shamba zima na mavuno yawe mazuri kuliko manake jongoo huwa wanakwenda wanajikusanya pamoja, hawakai bahari yote, wanakuwa na mitaa maalum kama unavyoona wanyama pori kwamba sehemu hiyo anapenda wanyama fulani au samaki baharini, huwa wasambai ovyo, wanakuwa na maeneo maalum, huku utavua samaki fulani, huku utavua samaki fulani. Sasa na wao wapo katika mfumo huu. Hii lunch ya namba 2 tumependekeza tuite Kambarage. Tuite Kambarage kwa sababu Mwalimu Nyerere Yeye alikuwa anatuambia Watanzania kwanza tutafute elimu, Watanzania tujikusanye, tu nguvu zetu ili tuziweke na rasilimali zetu tuziweke na tufanye kazi kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Tusiwaite wageni, tusiwaite kuja kuvuna rasilimali yetu. Ache ikae ardhini, ache ikae baharini mpaka pale vijana wetu watakapopata elimu ili tuweze kuzitumia wenyewe kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo huyu mzee tumemwasisi. Kidogo tumekumbuka kwa kuita Kambarage. Hii namba mbili. Unaona? Hii namba tatu tumependekeza kuita Mandela. Tunaita Nelson Mandela kwa sababu mzee aliteseka sana akiwa jela kwa makaburu, lakini alipopata madaraka, kitu kilichonifurahisha, baada ya miaka 5 tu aliwaambia wa South Africa, muendelee, mimi niacheni mzee wenu nipumzike. Hakuwa mtu kung'ang'ania madaraka. Na mimi nakumbukia, nataka nijisikie baada ya mvuno wa kwanza wa pili niwaachie vijana. Mali kikubali niwaachie vijana waendelee, mimi kakae nyumbani tena nilee wajukuu. Aibu hii kuwa huku saizi.
Kwanza ndio ujengee upewe maua yako.
Serikali wahamasishe vijana waje kuchukua ujuzi hapa, wapate fedha hii, unaona? Kwa hiyo Mandela alinifurahisha sana baada ya kutawala miaka 5 akawaachia South Africa wajenge nchi yao.
Hatujamsikia Mama Samia, na Mama Samia ndio kinara mkubwa katika masuala haya ya blue, jongoo blue.
Mama Samia yeye atapewa majengo ya kudumu kabisa. Hii bahari ni temporary, maana nikitoa ya maboya ikiondoka, imeondoka, lakini majengo ya kampuni yangu yatakuwa na jina lake. Sitomsahau mama, lakini mama ninaye kwa muda mrefu na nimemweka, na tutakutana uso kwa macho na nitamkabidhi zawadi zake pamoja na majina yake katika majengo. Tabia jengo langu hili hapa nimepata kwa maelekezo na mawazo yako, ili itakuwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hiyo itakuwa lipo tu, aliondoki. Sio kusema nimemsahau, hapana, mtangazaji. Unaona mazuri hayataki haraka.
Haya, kazamia tena kutafuta nani wake. Tumsubiri anakuja sasa hivi, atarejea. Mzee Mpogo, bado ukiwa katika maji, watazamaji wangependa kufahamu zaidi sasa majongoo yameshatokea, yameshatolewa hapo, umeshavunwa, nini kinaendelea sasa hapo? Ukishatoka nini kinafuata?
Hapa tukisha kuvuna majongoo tunapeleka juu, tunaanza usafishaji.
Basi tuelekee moja kwa moja kwa ajili ya kuona sasa mnasafisha kwa namna gani, tayari kwa ajili ya maandalizi mengine hadi bidhaa hizi kuzipeleka sokoni.
Katika kuziandaa kuzisafisha, kwanza utoe utumbo, usafishe michanga vizuri. Kwa hiyo tunakwenda juu ili kuandaa, kuangalia jinsi yanavyotolewa utumbo, anavyotobolewa katikati na kuanza kuwekwa katika sufuria na kupikwa na kuwekwa chumvi na kusubiria kukaushwa.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha swala zima la uvunaji huu wa majongoo, si kazi rahisi wala si kazi ndogo kutazama tu kwa namna hiyo, lakini huyu mzee na umri wake ukiangalia na namna ambavyo tumefanya kwa muda kadhaa kwa mahojiano haya akiwa chini ya bahari, si jambo dogo. Vijana mko wapi mpaka sasa? Mzee huyu pengine amejitokeza kuhamasisha nyinyi kuona ni kwa namna gani sasa mnaweza mkaingia. Kama mzee Mpogo ameweza namna hii, anaogelea na anakaa kwenye maji muda mrefu, nyinyi mnashindwa wapi? Sasa twende moja kwa moja mtaani au kwenye nchi kavu ili kuona sasa